Wewe Bwana Yesu. Baba, ni wewe msaada wangu. Yesu ni wewe. Ni wewe Yesu nakutegemea. Wewe Yesu mwanzo na mwisho. Taa yangu ni wewe, maisha yangu ni wewe, kazi yangu ni wewe, nyumba yangu ni wewe, ndoa yangu ni wewe, uhai wangu ni wewe. Ni wewe Yesu, ni wewe pekee Baba. Wewe Bwana wa majeshi, ni wewe, sifa ni zako, ni wewe El Shaddai, ni wewe Simba wa Yuda, ni wewe pokea utukufu, ni wewe uinuliwe Baba, ni wewe uabudiwe milele. Yesu ni wewe, Yesu ni wewe, Yesu ni wewe, Yesu mponyaji, Yesu mwenye nguvu, Yesu mamlaka, Yesu mwenye nguvu, Yesu mponyaji, Yesu unainua, Yesu unatengeneza, Yesu unapigana, Yesu unatufia nini? Nani kama wewe? Hatuwezi bila wewe. Umetusaidia, umetutetea kwa mkono wako, umetuinua tena, tunatembea Yesu kwa nguvu zako. Nani kama wewe Yesu? Haujabadilika Baba, haujaacha watoto wako Bwana. Yesu ni wewe Bwana, Mungu uishiye milele, wewe ni wa ajabu, Bwana wa majeshi. Kwa neema yako Baba tunaishi Baba, kwa jina la Yesu. Utukufu ni wako Bwana wa majeshi, sifa ni zako, wastahili Baba, asubuhi na usiku. Neema yako inatosha. Rekatababosa rebayantelika rabazanderebosha rabayakatara zeketeboko ribayantekete, kwa jina la Yesu. Mungu mamlaka, umeinuliwa Yesu, umetenda maajabu. Nani kama wewe?
We worship you, Father. We glorify your name this morning, Father. Tunaliinua jina lako kusema ni asante Baba. Tunalitukuza.
Oh, Father, let your will be done. Father, oh, hallelujah. Oh, Father, let your will be done. Father, oh, tonight. Hallelujah. Father, let your will be done. Shamana, Reketema yantelebosa.
Let your will be done, because I'm just a piece of
Lord, we worship you, we glorify your name.
And you are the potter.
Oh, Messiah, your will be done. Hallelujah.
Let your will be done, because I'm just a piece of clay.
Yeah.
You are the potter.
Ebenezer, let your will be done. Hallelujah.
Let your will be done, because I'm just a piece of clay. And you are the potter.
Ebenezer, let your will be done. Father.
Let your will be done, because I'm just a piece of clay.
Yeah.
And you are the potter.
Asubuhi ya leo, sifa ni zako, utukufu ni wako, kwa neema yako kubwa. Asante kwa uzima. Kwa Yesu naomba na kuamini. Mtu aseme amina. Pigie Yesu neighbor, mwambie neighbor, you are most welcome in the house of my father, in the house of my father. Mwambie in the house of my father, you are most welcome. How is your heart? Leo hii ukikuwa rebuked, how will your heart behave? The Bible says in the book of Jeremiah, chapter number 18, 17, the heart of a man is very deceitful. Amen? It's very, very deceitful. Moyo wa mtu ni mdanganyifu. Sometimes we can wear the clothes, but our hearts, the fruits of the heart inakuanga inaonekana wakati mtu anatoa matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. So kila mtu ukituona hivi tuko na moyo tofauti. Kikuyu anasema ngoro yakwa. Moyo. If a man will tamper with your heart, if a man will temper your heart, even though you are the worshiper, if a man tempers with Your heart, even though you are a praiser, if a man tampers with your heart, utaondoka katika njia ambayo Bwana atakuwa amekuweka. Na ndio unaona sana Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, someone read for me Proverbs chapter number 4.
Maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Amen. The Bible says, guard your heart above everything. Zaidi ya kila chochote unacholinda, linda moyo wako. Watu wanaweza linda nywele ni sawa, wengine wanaweza linda viatu, wengine wanaweza nguo, but moyo ni wa maana sana. Moyo wako ukiharibika, hata mimi siwezi. Na ndio mtu atakayefanya tu moyo wako urudi kwa nafasi ni Mungu tu. That's why when you cry out to God, he will be molding your heart. Anasema linda moyo. Tunaweza tukawa tunalinda vitu zingine, lakini mioyo zetu we are not taking care of. And the chemichemi ya uzima haitoki mbali na moyo wako. Chemichemi ya uzima ya maisha inatoka ndani ya moyo. Na inasema zaidi ya kila chochote unachokiona dunia hii, linda moyo wako. Yamaanisha utajilinda mtu akiongea maneno ambayo inaweza kukusababisha moyo wako ukaondoka katika Mungu wako. Chungana na huyo mtu sana. Chunga mtu atakayeua kitu cha ndani kuliko kitu ambacho ni cha nje. Shati wakikutoa utanunua ingine, viatu ikipotea utapata ingine, lakini moyo ukiharibika, kuutengeneza inaweza ikakugharimu. Sema amina. So ninakuomba asubuhi ya leo, zaidi ya kila jambo, you need to guard your heart, because your heart is a place where there is springs of life inatoka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. So kama kuna vitu inatakana mcheze nayo, cheza na vitu zingine, lakini mtu asicheze na moyo wako. Na ndio unaona mtu kama ni mwanamke akapeana moyo wake kwa mwanaume, alafu mwanaume huyo akamdisappoint, unapata huyo mtu hata kunywa sumu ni haraka, depression ni haraka, anaweza kufa mapema. Kuna watu wengine usijaribu kuambia kitu kibaya, maana moyo wake hauna hiyo kustahimili. Vile Mungu hapa hivi, kuna mtu tu ukimwambia tu neno hivi hivi, na umwambie tu Rebeka, na kuomba kwa jina la Yesu Kristo, hii maneno vile nimekuambia, usijaribu kuambia mtu. Umesikia Rebeka? Nakwambia sawa. Si tulikuwa na Rebeka wawili. Sasa Rebeka naye anaenda analala, anajifunika blanketi, anageuka hivi, anageuka hivi, anasema kwa sababu huyu mzee wangu nampenda sana, wacha nimwambie tu hii neno. Na anaambia mzee, wacha nikwambie, na wacha nikwambie, na usiambie mtu mwingine. Ama apate mwenzake aenda amwambie, unasikia hii kitu iko hivi na hivi, lakini nimesema usiambie mtu. Sababu gani? Moyo wake haukustahimili kuweka hayo maneno. Ndio unaona Abrahamu anaitwa baba wa imani kwa sababu wakati Mungu alimwambia nataka utoe Isaka kama kafara, alienda akalala hivi na amelala na bibi mwenye wamezaa na yeye huyo mtoto. Sasa akashindwa, nitamwambia ama nisimwambie? Na ni Mungu amesema. Je, nikimwambia huyu mwanamke atasema nini? Atadistract mpango zangu na Mungu ama atasema? So kuna maneno mengine lazima uyalinde kwa sababu moyo wako aidha utakuwa distracted na wanadamu ili uondokee kwa Mungu utakapoyasikia. Bwana Yesu asifiwe. That's why kuna mambo mengine unaona mimi ninakujanga alafu naipigia juu. Saa zingine usione ati apostle hapendi kesi na kusaidia kwa sababu itaharibu moyo wako. So naipiga tu juu. Maana ikiingia wewe moyo imeisha. Zaburi 139, hebu tusome pale. Psalms chapter number 139. Tuone mtu anaitwa Daudi anasema nini.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 139 Mstari wa 23, Biblia inasema, E Mungu, unichunguze, uujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakujaribu. Anataka, Daudi anasema Mungu unijaribu, na pia Mungu anaweza akakujaribu wewe. Alijaribu Abraham aone moyo wake kama unampenda. Na Biblia inasema wewe ukipenda kilivyo, upende huyo kijana wako na ibada kila siku. Upende bibi yako zaidi kuliko Mungu, wewe hauna ufalme wa mbingu. Ndio hawa ni watu wako, lazima uwapende, lakini unapenda nini sana? Bwana Yesu asifiwe. Nani apendi familia yake? Lakini anasema utakapopenda hii kuliko mimi, na atajuaje? Ndio kwa shetani ukienda siku ingine, kuna wajamaa hapa town walikuwa wanajua kwenda kupeleka watoto kwa shetani, unapewa utakuwa na harufu nyingine. That's why unaweza kupata mtu ameraruka nguo, lakini mtu huyo ukamchaji vibaya, anaweza kuwa tu na nguo moja, lakini moyo wake uko sawa na Mungu. Na sisemi uvae nguo yenye imeraruka ndio ionekane moyo. Nimesema the way your heart will be. Praise the living God. Proverbs kuna mahali anasema out of the heart the mouth speaks. So saa zingine ninaweza kukupatia mtihani nione vile utaongea. Unajua moyo wako kuna mambo sasa ninakupima. Naambia oh, nitaambia shoshi hii kitu kweli. Nafika shoshi hii atatoboa, lakini hii ingine itamwangusha. Na ndio unaona Bible inasema hautajaribiwa kuliko nini? Uwezo wako. Hiyo majaribu huwa inakuja, inatoshana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. So usiwe rahisi kuambianga kila mtu kitu. Sometimes enda uombe Mungu ndio useme ni mshare na yeye ama hapana. Maana inaweza kukuharibia moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. So David is saying, search me, O God, to know, God, that if my heart is right with you. If today God will rebuke you, will you be bitter? If you today somebody will tell you, how will you answer? If today somebody anaweza kosea kwa hii kanisa, tunaweza kumwambia aje? Na amekosa akirudia, amekosa anarudia, wewe utamhandle aje? Search me, O God, to know if my heart is right. I pray that may your heart be right with your God in Jesus' name. Amen. The condition of the heart is vital to the survival of the body. When the heart is not functioning properly, the body suffers. As healthy physical heart is necessary to a man, so healthy spiritual heart is to a Christian. Vile moyo unakuwa na kazi katika maisha ya mtu, because moyo ukisimama, wewe afya, wewe unakufa. Moyo wako usipokuwa na wale madaktari akina Pastor Nick, wanakuambia daktari yote anatumiaga kushika moyo to see if the heart is still beating. So if the heart is more important to the physical body, even in the Christian life, for you to reach to another level, you need the heartbeat of the Word of God. You need the heartbeat of the songs of God. You need the heartbeat. You know, when the devil will attack you, he will attack your heart because he knows. Have you ever gone to somewhere? If you continue listening to the music that is secular and you are a worshiper, let me tell you, when you come here, utakuwa tu contradicted because your heart imevishwa hiyo secular. Kuna pastor alikuwa anakaa karibu na baa, nikamwambia pastor, hebu uhame kwa hii baa kwa sababu hii muziki itakuja kukuaffect. Akaniambia, pastor, unajua mimi nimeokoka. Nikamwambia, but masikio haya yanasikia, Na vile inaendelea kusikia inateremsha ndani ya moyo. Itakuja kukuaffect. Hakusikia. Sasa siku nyingine tu tumekaa na yeye, akajisahau kwamba tuko na yeye, akaanza tu in the morning, in the morning, in the in the. Kwa sababu gani? Alikuwa anasikiza. So kile unasikia sana kinaingia. Sasa moyo ilikuwa imeshiba hiyo. Sasa lazima ifanye nini? Itoke. Ndio nasikianga wacha niongee itoke, ilikuwa imejaa. Sasa mtu analipuka. May God cut your heart in Jesus name. So David alikuwa anasema, Bwana nitafutie kama kuna kitu kimeingia ndani ya moyo wangu ambacho si kizuri, alafu hiyo kitu ifanye nini? Kiondoke. Leo Mungu atuondolee chochote kimeingia kwa mioyo zetu, ili kwamba tusiwe tumesimama tuendelee na safari ya kutembea na Bwana. Ndio Musa akasema, Bwana usipoenda na mimi, mimi sitaenda. May the Lord go with you in Jesus name. Say, Lord Jesus. Say, my Father, my Father, my heart go with you. Moyo wako uende na Bwana, moyo wangu uende na wewe, moyo unilindie moyo wangu. Amen. Sasa tuchunge mioyo zetu sana, maana watu wakikurarua moyo, moyo ukiraruka vipande, kuunganisha is very delicate. Is very delicate. Is very vital. Your heart is very vital. The condition of a person's heart determines his or her response to the word of God. Amen. Condition yako itakuwa inajulikana vile unalipokeanga neno la Bwana. Maana usipo empty hiyo uchafu yenye iko ndani ya moyo, neno la Bwana sasa pia linakosa nafasi. Do you know why we repent our sins? Do you know why we go before God and say, God, forgive us? We are trying to empty what has already filled in our hearts. So when you try to pray, when you try to worship, when you try to sing, we are trying to empty so that we accept. And that's why when we come in the church, we say, God, may you empty my heart. Whatever, Lord, that is not good, whatever has intoxicated my heart, whatever is toxic, Lord, I pray this morning, I remove every germs. I repent of my sins. I repent unknown sin. You know, when you don't need to commit sin, then you say, God, I repent. No. Sometimes the Bible says, our fathers sinned, and we don't know them. The name that you are carrying, it has an hidden motive behind. Jina yenye ulipewa iko na mambo kinyume. Jina yenye ulipewa wewe uliitwa, nimeona wengine kwetu wanaitwa fisi na nguru. Sasa hujui huyo mtu ndiye hata aitwe fisi, maybe fisi zilikuwa hapo mingi na wakasema unaelewa tabia ya fisi. So you don't know. So whenever sometimes we repent the name, we repent whatever, it's not that we have done whatever, but we are telling God, anybody who is born under the sun, praise the living God. Mtu yote amezaliwa chini ya jua, maisha yake na mambo inakuwaga na mambo taabu nyingi. Huyo ni Ayubu amesema. Ati mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake zote zimejaa nini? Taabu. So ukizaliwa tu hivi vile ulikuja. That's why huwa tunasema ukiwa umebeba mimba, ukizaa mtoto tuna celebrate maana ametoka kwa dunia nyingine. Alafu sasa ukuje kama utafanya harusi ama celebration yako ya birthday is okay. Another life. Alafu ukikufa tena hiyo ni harusi nyingine. So mwanadamu anaishi katika section tatu. Na lazima ujielewe ulitokea wapi. Kuna watu hapa walizaliwa usiku. Na hata ukimwambia sasa wewe ulizaliwa usiku, kuja kesha ndio njia zako zifunguke. Bwana Yesu asifiwe. Peter, nilikwambia lazima ulale kwa hii kanisa, si ati umefanya dhambi. Wewe kuja tu uchukue blanketi ulale hapa. We pray. We are not praying because there is something we need. But the creation of our God to us is we need to Worship him. We need to praise him. Praise the living God. What does the Bible say in the book of John chapter number 4, verse 23? Verse 23, Yohana 4:23. Sasa huyu mwanamke, kuna mwanamke hapa, na huyu mwanamke alikuwa ameteseka sana. Hebu tuanzie 21.
Yohana
4:21 mpaka 24.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 21, Biblia inasema, Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
Sasa shida yenye tunakuanga nayo, number one, watu wengi wanakuanga na doubt. Ukikuwa na doubt, wacha nikwambie, hiyo doubt ndio shetani huwa anakujia. Sitawahi kupata kazi, sitawahi olewa, sitawahi ishi hivi. The more you have the doubt, that is the gateway you are opening the door. Because Mungu hafanyangi kazi na watu wenye wana doubt. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka watu ambao hawana shaka. Na ndiye anasema heri nyinyi msiokuwa na shaka na mimi. Mungu anataka watu wa roho juu, roho juu, vijana wenye roho juu, wazee wale wa roho juu. Amen.
wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Amen. Saa inakuja ambayo Mungu hawezi tafuta mwili, anatafuta roho, maana Mungu ni roho. Sasa ukiona Roho Mtakatifu ameshuka mahali, kuna mtu aka anamwabudu katika njia ya ukweli halisi. Toshea pale. The time is coming whereby God now is searching the heart. And God is a spirit. So when you worship God in a right spirit, when your spirit is okay with your maker, there will be some flow. Kuna vitu vitaanza kukutendekea tu. Hata hutahitaji uende sasa kufunga. When you make your spirit, spirit yako inapenda worship, inapenda Mungu, unapenda penda tu Mungu, unapenda penda. Unajua hata ukitongoza mtu mapenzi lazima mkue. Mungu akitaka kuficha Daudi vitu zingine, anasema tuache nimwambie. Mungu akitaka kuficha Abrahamu vitu zingine, because the relationship between his maker and him iko sawa. Sasa badala Mungu, badala Bible inasema sasa Roho wa Mungu anapozunguka anaona, ndio huyo ako hapo Peter, ako hapo fulani, ako hapo, akawa the spirit inakusearch. Amen. Na inakuja inatulia. Siwe hivyo kwa jina la Yesu. Spirit will only come. You will not even want to wonder. You will not struggle. Ndio unaonanga sasa wewe sikia, ndio unaonanga watu wengine unaweza kuwaona ni wabaya sana. Hao watu ndio wanaweza kuwa wabaya, wewe unawachache. But huyo mtu spirit yake inapenda Mungu. Spirit iko na uwezo wa kufanya mwili wako ikuwe control, ikuwe inasonga karibu na Mungu ama hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie katika kitabu cha Matthew chapter number 13. Matthew 13 from verse 3 to 8.
Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa mmoja 100, mmoja 60, mmoja 30.
Amen. When it is your heart, I said, udongo, moyo wako ni kama shamba.
Ndio itatoa matunda. Si kuna watu wanapandanga mahindi. Pale mtu anapanda mahindi na anaiacha tu hivyo. Ama kama hii kameanguka tu nyuma ya nyumba kanajing'ang'ania tu na uchafu hivyo mpaka akakuja kagrow. Na kuna shamba inatengenezwa, inapewa mbolea, inapewa maji. Sasa number one, point number one is the conversion of the word of God. Vile utasikia neno la Bwana ndio itazaa matunda. Vile utakapokuwa unasikia neno la Bwana, hivyo ndio itakuletea matunda, aidha ya shamba yenye unataka, aidha ya kazi, aidha ya promotion, aidha ya maisha yako, anything you want. Because only faith will be based on the hearing and hearing the word of God. When you hear the word of God and there is something you are trusting God to do for you, hivyo ndio sasa imani yako itakupea. Mungu hawezi akakupatia kitu kando na chenye ulikuwa unasikia na kuamini. So mtu ajue leo kile nimepata ni kulingana na vile nilikuwa nasikia. The more you hear the word of God, hivyo ndio response ya vitu zako zitakuja. So when you keep the word of God inside you, unapoweka karo neno la Mungu inakuwa kwako sana. Usiwahi weka watu, watu watafanya neno la Mungu, moyo itajaa haraka. Weka neno la Mungu. Usiweke maneno, weka neno. Vile utakaposikia neno la Bwana wakati unakuwa mgonjwa, unapona haraka. Wakati unasikia neno la Bwana ukiita, maana moyo wako umejaa neno. So point number one is the way God will respond to you is how you have been hearing his word. Hiyo faith yako utapewa hizo vitu kulingana na vile neno umekuanga ukisikia. Point number 2. Matunda itakuja kwako kwa sababu gani? Amen. Ama matunda haitakuja kwako kwa sababu gani? Ni kwa sababu point number 2, kuna watu ambao watakuwa wanasikia na hawataelewa. Hata vile niko na ubiri hivi, kuna mtu akanasikia tu apostle anaongea, lakini kuelewa hili neno. So ni vizuri saa zingine unaambia Roho Mtakatifu, naenda kanisani, neno ambalo litahubiriwa Bwana liingie na nilielewe na liwe langu. Ukienda kanisani, nataka uambie Bwana siku moja, neno lenye watahubiri liwe langu. Umewahi kusikia mtu anakuja kwa kanisa alafu anasema hivi, walikuwa na ubiri tu, huyo ni Masi walikuwa na mgongo. Alafu Masi wanamwambia unaona vile walikugonga. Ama kama Masi hakukuja, alafu unaenda kumwambia leo walikugonga. Hapo sasa alikuwa anakupindua tu hivi hivi. Badala huyo mtu aseme neno hilo lilikuwa langu, anasema lilikuwa la fulani. Sasa that's how now unapeananga. I don't know, I'm talking to someone. Fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha, hebu fungua nami Yeremia 1, chapter number 1 verse 10. Usikie vile inasema. Jeremiah chapter number 1 verse 10. Praise the living God. Mungu hawezi akakuweka juu ya mataifa kama hauna neno lake. Maana alipoita Yeremia amesema, mimi Mungu nimekuchagua na nimekupatia neno langu. Hajakupea uimbaji, amekupa neno. Neno la uimbaji, neno la maombi, neno la kuabudu, neno la kuhubiri, neno la kuosha kanisa, neno la amekupa neno lake ndio ukalie vitu zingine na watu wengine, uende juu ya watu. Amekupa neno. Sikia sasa.
Ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Neno tu ndio litafanya nini? Litakubomolea vitu zingine. Neno yenye liko ndani ya moyo, wakati unasema I uproot in the name of Jesus, whatever was planted, ninang'oa kila chenye kiko ndani ya maisha yangu, ninabomoa, ninapanda tena. Neno lenye hiyo mdomo wakati unaongea itategemea uzito wa neno la Mungu ambalo umekuwa ukilisikia.
Ndio utabomoa mtu. Kuna watu wengine utaenda kubomoa, unasikia tu mtu hata anakuambia pastor, unaona juzi nilikutandika, sasa nitakukujia mara ya pili. Na huyu mtu nilibomoa juzi mpaka niligonga. Ni kwa sababu ya ile neno ulisikia. Hauna hiyo marisasi zako haziwezi, huyo mtu ana marisasi za kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ya mwisho, sikia, ya mwisho hujasoma hiyo pastor Deno. Umefika wapi? 10 11 nenda 12.
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangaliangalia neno langu ili nilitimize.
Umesikia vile amesema? Mimi Bwana naangalia neno langu vile umeliweka ili nitimize kile unaomba. Ndiye atimize hiyo kazi unataka, anaangalia vile umeweka neno. Ndiye atimize. Sasa mtu huwa anapewa kulingana na vile neno amelibeba. Na neno linawekwa ndani ya moyo. Keti. Bwana Yesu asifiwe. So the more you draw nigh unto God, the more you love God, that's how now God will answer, God will give you, God will fulfill your heart desire. It is God who looks upon his word. Najua huyu ameliweka kwa hivi. So the more unaweka Mungu wako into limitation, usimsikie sana. Ndio unaona naambiaga Mkristo tu ambaye ako na neno. Maana neno ndio itakupaka mafuta. Huwezi, yani ukisikia hapo tu umemisi hata ibada za katikati, unakuwa tu unasumbukana tu. Lakini sasa nikiona kwamba hata una haja, hata ulizii habari ya kanisa nini, najua neno liko kidogo kwako. Ndio unaona hiyo inasema hati kuna mbegu nyingine zilianguka, tunakuja hapa. Nataka turudie sasa hapo. Kuna mbegu zingine zilianguka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Utajielewa sasa, niko na neno uzito gani? Amen. Hallelujah. Vitu vitatu ambazo or the enemies of God, why the word of God is not kept in you. Number one is riches. Bwana Yesu asifiwe. Number one is riches, utajiri. Nani hapendi utajiri? Nani sahi anaweza enda apate pesa mahali na sio yake, alafu unasikia anakuambia nimeangukia. Moment ukianguka, unaona kama watoto wetu wa siku hizi tusipowaonyesha kwamba penda Mungu kuliko kupenda pesa, hawa watoto kwenda kuoa na kuolewa itakuwa shida, because mtoto atakuwa anaangalia mwanaume mwenye ako na vitu, na kijana na yeye pia anatafuta msichana mwenye ako na vitu. Hawajui wakipenda Mungu atawapatia vitu. So let us build. Lazima tuambie kwamba it is God. Mungu ndiye anafanyaga mtu anakuwa ni tajiri. Hauwezi ukajitajirisha. The more you think you can do by yourself, let me tell you, God will do without you, but you cannot do without him. So if you love God, you love riches more than God, you are the enemy of God. And the word of God will not dwell in you. So riches, utajiri ndio number one. Number two, kwa nini neno la Mungu haliwezi likakaa ndani mwako? Number two ni shetani. Sema shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati kitu unasemanga tu ni shetani. Hata saa hii ukichelewa kanisani utasema ni nani? Shetani. Na ilitakana ujipange mapema. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ukiamka sijui kitu itendeke unasema shetani. Have you ever known that ukiwa na neno la Mungu ndani mwako lazima majaribu itafanya nini? Itakupata. So if you know that majaribu itanipata, unafanyaga hivi. Temptation and trials haikujangi kwa mtu mwenye hana neno. Unaona, ukiwa na neno hautakuwanga unatetemeka ukitajataja shetani. So unapata kwamba the more you tajataja shetani, you are giving the devil more glory than God. Ndio sometimes unapatanga mimi naweza fanya deliverance once na nikae. Because the more tuna mention huyu jamaa, mko wangapi hapa? Mko wangapi? Mnahangaika, mnataja shetani kuanzia asubuhi mpaka jioni, mnamtaja. Shetani anapata utukufu. Mungu mwenyewe hatajwi. Mapepo inatajwa. 90% sahi ya Kenyans wanataja mapepo kuliko Mungu. I'm telling you the truth. The more you mention this man, you are giving him bargaining Kuna watu ukiwataja hivi ndio sasa umewainua. Why can't we glorify God? The Bible says we need to glorify God and give him glory. Amen. So the more we taja shetani, we are giving him glory. And that's why the word of God will not dwell in us. Because if we start deliverance from morning now until evening, and we are mentioning this man, what time will we give our heart to hear the word of God? Toka, fire, sawa. But we hear the word of God. Praise the living God. That's why I came to realize if I have the word of God in me, nitakuwa naomba tu kidogo. Baba, katika jina la Yesu, bariki huyu dada. So I'm trusting and drawing near to God so that neno la Mungu lijae kwangu. Number 3, why is it that the fruits are not being seen in your life? Ya tatu. Nimesema ya kwanza riches, ya pili Satan, ya tatu worldly concerns. Kuna vitu ambazo worldly concerns ni kujishughulisha na vitu zenye hazina mwelekeo. Watu wakipigana kwa plot, wewe umeenda umesimama pale. Mama nani chagua mtu? Fuja. Hawa ndio wanaitwa mabwana za watu. Ni sawa tu avunjwe, lakini wewe umejielewa wewe ni nani? Kuna vitu usijihusishe, unatoroka, unaondokea. Amen. Kuna vitu unaondokea. Worldly concerns, kuna vitu usihusike, you run away. Because kuna siku mimi tulikuwa tunaishi hapo Ndoni, hata mama hakujua. Wengine mambo mengine usijihusishe. Kuna dada yangu mwingine hapa, kuna mtu alikuwa anataka kumtumia vibaya, atienda waambie huyo huyu. Sasa nikamwambia, unaona vile wako anakumaliza wewe, wewe ndio unakuwa pai ya kupitisha. Sasa huyu anaenda anamwambia, wamesema wewe watakuchinjia tu chuchu. Nikamwambia wewe na wewe unakubali kwenda kuhatarisha mtu, na wewe uko hapo, watakutrain pipe yako, labda nyumba yako wewe ndio unainasika, wanakutoa. Hivyo ndio shetani huwa anataka utumike, na anaweza kukuletea hivyo. Sasa ndiye akupate wewe sasa. Sema Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, moyo wangu unisaidie, sitatumika na mtu. Kitu ambacho kinafanya matunda yako haiwezi kupatikana kwa haraka. Ya nne, the pleasures. What are the pleasures? Ni raha. Amen. Kuna watu hapa akikosa kukula vizuri hata hawezi kuja kwa kanisa. Jamani, sijakunywa chai, kichwa inaniuma. Oh. Sasa kichwa ikikuuma kwa sababu hujakunywa chai, siwezi enda kwa kanisa kwa sababu sina pesa, sijui siwezi fanya hii sababu anapata ka excuse. Mungu hapendangi excuse. Let me tell you, ukitaka Mungu asikupatie matunda ya hapa duniani kama bado tunaishi, bwaga mtu excuse. Gonjeka kulia kwa kanisa, meza dawa kama una meza, ombewa ukiwa chache. Mungu kuna vitu zingine pia anataka aone kama unampenda. God does not work with excuses. So when you have the pleasure that because of certain thing it has happened, I won't serve God, I won't worship God. Let me tell you, the fruits, ile matunda ambayo huko unapanda ati Mungu akupee, Mungu nipe gari, Mungu nipe, ndio unapata kuna vitu zingine unakuwa postponed, inakuja alafu anaahirisha. Naomba Mungu asiahirishe vitu zako kwa jina la Yesu. Serve God. The Bible says you will serve him out of season and in season. Whether you crawl, serve him. Whether you run, serve him. Whether you do what, serve him. Serve your God. Let your heart serve your God wholeheartedly. You give your heart, you surrender to God. Whether things are good or not.
Sometimes naweza kuja hapa na wahubiria, but moyo wangu umeng'ang'ana, nimepigwa, but siwezi nikakubali. Why? Nataka afadhali nibaki kwa mikono ya Mungu. Daudi akasema afadhali nianguke kwa mikono ya Mungu kuliko mikono ya nani? Ya mwanadamu. Mwanadamu atakupepeta. So hayo mambo manne ndio inafanya watu hawawezi matunda yao haiwezi kazaliwa. Matunda chenye uko naomba haiwezi kupatikana. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu vitu hivi moyo wako utakapokuwa unaviongelea sana, nikitakapopata pesa mimi nakwambia watu watajua hawajui. Hiyo ni pressure. Na kweli wakati ulipata pesa tuliona vile umetufanya. Tumekuona Juliana vile umepata pesa na vile sasa unaanza kutuonyesha. Vile umenunua gari, tukasikia tu umenunua gari. Sasa tukakuona tu. Uangushe moyo wako kwa Mombasa Road. Mombasa Road na hiyo speed ya hiyo magari. Sasa kuna watu wengine moyo wao imeanguka Mombasa Road, wengine imeanguka kwa hii barabara, wengine wako kwa hiyo kanjia kadogo ka corridor fulani. But moyo ukianguka, hiyo ni mbegu. Ndio unasikiaga mtu kakitu kadogo, ambie jirani yako, how is your heart? Muulize hiyo swali, how is your heart? Muulize moyo wako ukianguka kwa njia ya Mombasa Road, una behave aje? Moyo wa huyo mtu umeanguka chini. Sasa ukikanyagwa tu hivi, hata kamtoto, hata aka kamtoto kakuja kamwambia, unajua nini? Isiwe shosha anasema, kamtoto kanamwambia, na akiona shosha sasa anaanza kuhepa hivi. Na akumbuke mazuri yenye shosha alifanya. Huyo mtu moyo wake ulianguka kwa barabara. Yaani iko very delicate, imekanyagwa, imepitiwa na trailer, imepitiwa na Mercedes. Moyo wake si mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema Bwana Yesu, nipe moyo ambayo Bwana utakuwa. Haleluya. Imeanguka barabarani, inakanyagwa. On the other hand, let me say this. Huo moyo unakuwa mgumu, yani inakuwa dry. Si kitu ikikanyagwa kama ilikuwa mbichi inakauka, si ndio? Hata kama maji iko hapa barabara, wakati magari itapita pita hapa itafanya nini? Sitakauka. So let me say it's a dry heart. Mbegu iliyoanguka barabarani inakauka. Moyo mgumu, haina maji maji, imekuwa dry. Ya pili,
Nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi.
moyo wa pili ni moyo unaoanguka. Ya kwanza ni njia barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Na ya pili inaanguka njia ya mawe. Sasa hiyo moyo ambayo inaanguka kwa mawe, si kitu ikianguka hapa, we niambie, ianguke kwa hii barabara, haiwezi mea, si ni kweli? Because inategemea ifunikwe na inategemea mizizi. So kuna watu wengine mioyo zao ziko tu open, hazijafunikwa. Naomba leo ufunike moyo wako, maana ikianguka tu barabarani haitamea, na mchanga lazima ikuwe juu ya mbegu, ndio sasa mbegu ifanye nini? Kuota, baada ya maji pia kuiendea. So kuna watu vitu haviwezi vikamea kwa maisha yao, maana maji penye vilianguka. So lazima uchunge sana vitu zako zisiwahi anguka kwa barabara. Kuna watu ziwahi ambia mambo yenye unapitia, na ndio huwa nasema ukiona Mungu ameniaminia kuwa mchungaji wako, kuna mambo nimebeba mazito ya watu. So lazima niwe na hiyo conducive heart ya kuweza kuficha mambo ya watu, ndio vitu zako zingine zimee, maana nikazitoa hazitamea. So lazima nikufe tu nazo. Bwana Yesu asifiwe. So mbegu ambayo ilianguka barabarani, hiyo ni mbegu ilianguka kwa mwamba, haiwezi kumea, haiwezi kwa mawe, hakuna kitu itamea. So chunga moyo wako usikuwe kama mwamba, maana kuna vitu havitamea. Tunataka nyumba imee, kazi imee, biashara imee. Sasa ukaharibu moyo wako ukatupa kwa mwamba, vitu zako kuota itakuwa shida, haitakuwa na mizizi.
Ama ukipata tu kitu hivi kana kaukanga tu. Pale tu kama ni msichana umepata tu mtu mzuri mzuri mzuri, badala ya kununulia gari, akikuacha hivi anaenda kununulia mtu mwingine nyumba. Mpaka unashindwa. Na mwenye ananunuliwa hata hana sura kukuliko. Mpaka unashindwa mimi. Chungana na moyo wako. Moyo wako na Mungu uko aje? Sasa wewe uliona huyo mtu ukamvalue kuliko Mungu. Sasa Mungu naye anakuambia na kunyang'anya nipee huyo, na wewe mwenye unaniomba ndio unikumbuke vizuri. The more we shall know that our God is the sole breadwinner of everything, we shall not struggle. Praise the living God. Ingine ikaanguka wapi?
Nyingine zikaanguka penye miiba.
Ati zingine zikaanguka kwenye miiba. Hii ni watu ambao mioyo zao ziko very very stagnated. Watu wana mashughuli. Yaani mtu shughuli haishangi, hananga shughuli ya Mungu, lakini shughuli zake number one. Huyo ni moyo ambao umekamatwa, umefungwa. Hizi mashughuli tufanye kuanzia Januari mpaka Disemba. Nimesema ni Mungu ndiye anapeanga. Ukisoma katika kitabu cha Deuteronomy chapter number 8 verse 12. Hebu soma. Hebu soma. Mungu alikufanya hivyo, anakujaribu. Ukiangukia tu 10,000 hata anakujaribu. Brenda anakujaribu tu. Anataka aone tu Brenda siku moja aingie tu kwa hii kanisa na apige magoti na aende aweke tu hapo bila mtu kumuona na achomoka aende. Anakujaribu. The little God does for you. So if today you are not thankful to the little, how will God give you the biggest things? So unaona ati anajaribu moyo. Anajaribu nini? Moyo. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Ingine ikaanguka kwa udongo mzuri. Naomba Mungu akuangushe kwa udongo mzuri kwa jina la Yesu, ili uzae matunda mazuri kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, uniangushe kwa udongo mzuri. Natoa moyo wangu kwa barabara, watu wamenikanyaga, magari imekanyaga, watu wameiona uchi wa moyo wangu.
Natoa moyo wangu kwa baraka. Watu wamenikanyaga, watu wameiona uchi wa moyo wangu.
Baba, ninarudisha moyo wangu kwa neno lako, unifunike moyo wangu.
Baba, ninarudisha moyo wangu kwa neno lako, unifunike moyo wangu.
Roho Mtakatifu kaifunike moyo wangu.
Roho Mtakatifu aifunike moyo wangu, ninaondoa mikono ya watu, mikono ya wachawi, mikono ya waganga, watu wanaonitafuta kunipiga, hawataona moyo wangu.
Ninaondoa kwa mikono ya watu, kwa mikono ya wachawi, kwa mikono ya waganga, watu wanaonitafuta na kunipiga hawataona moyo wangu. Nifiche Bwana, sikia malalamiko yangu, sikia maombi yangu, sikia sauti yangu.
Nifiche Bwana, sikia malalamiko yangu, sikia maombi yangu, sikia sauti yangu, ficha moyo wangu, nifiche Bwana, mwamba wako, ninyunyuzie maji, niumbie moyo safi, moyo.
Ficha moyo wangu, nifiche Bwana, nifiche kwa mwamba wako, ninyunyuzie maji, niumbie moyo safi, nitengenezee moyo mpya. Ambia Bwana akutengenezee moyo mpya. Baba, nitengenezee moyo mpya asubuhi ya leo, nitengenezee moyo wa maombi, nitengenezee moyo wa sadaka, moyo wa sabato yako Baba, nitengenezee moyo mpya tena Bwana, moyo wa kukimbia kwako, moyo wa neno lako, moyo wa maombi, moyo wa kushuka, moyo wa kutetemeka, moyo wa kupondeka, moyo wa kuvunjika, moyo wa kutubu, moyo wa kusema Bwana asante, moyo wa kushukuru. Baba, ninaomba Yesu nitengenezee, Yesu niumbie, Yesu nifanyizie, Yesu nitengeneze, Baba nifanye upya katika jina la Yesu, na nitengeneze tena, nileka na boboza. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Baba, moyo wako niondolee moyo mgumu, niondolee moyo wa kiburi, niondolee moyo wa kujiinua, moyo wa kujivuna Bwana, kwa jina la Yesu nipe moyo wa kushuka, moyo wa kusema Bwana nimekosa mbele yako Baba, niumbie. Yesu usinipite, Yesu usiniondolee Roho wako Mtakatifu ndani ya moyo wangu. Yesu nisamehe, nifanye upya tena. My God, you my Father, my God, you my power, my God, you my strength.
Moyo wangu kwa jina la Yesu nakataa kila jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Say, my Father, my Father, I bind in the name of Jesus every strong man anayetesa na kunifuata na kuniangusha chini yako, roho ya maneno ya kukuangusha chini, roho ya uchawi, roho ya laana, watu wanaofuata moyo wako, kata hiyo kamba. Nakataa watu wanaokusema kinyume, nakataa maneno ya kukuangusha nyuma, nakataa maneno ya kukuvunja moyo, nakataa kila mipango ya adui, watu wanaosema hakuna mahali utaenda, maneno hayo tunayeyusha, tunarivasa kwa jina la Yesu. Maneno hayo ya uganga, maneno ya uchawi, maneno ya sumu, maneno ya sindano, maneno ya Jesus, in the name of Jesus tunarivasa. Holy Ghost. Oh, ni wewe tabibu wa moyo, ni wewe Bwana Yesu, Baba Yesu, oh ni wewe tabibu wa moyo, ni wewe Bwana Yesu. Inua mikono